KTN News, Nairobi.
Kwingineko, gavana wa kaunti ya Marsabit Mohamud Ali ametoa wito wa dhati kwa vijana kaunti ya Marsabit na Kenya kwa ujumla kuwa watulivu wakati serikali inaangazia matakwa yao. Akizungumza alipofungua kituo cha matibabu cha Moite sehemu ya wadi ya Loiyangalani kaunti ya Marsabit, Gavana Ali aliwasihi vijana kufanya subra na kumruhusu Rais Ruto kutekeleza mabadiliko, akisisitiza umuhimu wa amani na subra kipindi hiki, huku akiwataka vijana kudumisha amani na wasifanye Kenya kutotawalika, akionya dhidi ya kufuata mkondo wa mataifa yaliyoshindwa kutawala.
Taifa letu Kenya pitia magumu, tumepitia magumu jameni. Serikali yetu ilitetemeshwa, vijana wetu waliamuka, vijana wakasema lazima tupate mabadiliko, changes katika taifa letu, uongozi na maneno kadha wa kadha wakaitisha. Na kupitia hayo maandamano na maneno hayo ya vijana, rais naye akasikiza na akatimiza maneno kadha wa kadha na akaahidi kutimiza mengine mengi. As we demand for changes, we need a stable country. We cannot go the way other failed states have gone. Our country, Kenya, is so dear to us for it to be in chaotic and in a situation which is not governable. Mimi nawaomba vijana wetu, tafadhali tupatiane nafasi kwa serikali wafanye ile marekebisho mlikuwa mnahitaji.
Na eneo bunge la Westlands hapa Nairobi limezindua mpango mkakati wa